Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na semaji la Pamba Jiji. Nao mengi kuzungumza naye, lakini kubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo wao ambao wanakwenda kuvana na JKT Tanzania. Maandalizi yapoje kwa upande wao? Nikukumbushe tu sisi PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Watu wanabashiri mikeka ni kila siku, magari yanatoka kila siku na pesa taslim. Semaji,
Anza na semaji la boli. Semaji Semaji kila mtu Semaji kina chukuchuku au nani wengine.
semaji la boli. Mbona ghafla? Kina Masanza.
Semaji la boli.
Semaji la boli. Hapo wanasema eti wewe semaji Pamba inamzeesha.
Naam. Haya.
Wao ndo ma handsome boy.
Bana, usinigombanishe tena na ndugu yangu. Huo ugomvi tulishamaliza.
Tushamaliza.
Tushamaliza. Na baada ya hapo naye nilimpigia simu zikafuata mechi. Na baada ya hapo hakuona tena alichokifanya. Kwa hiyo ya maisha yanaenda. Kwa hiyo mimi kwangu nilimaliza naye zamu yake kuzeeka. Maisha ndo haya haya.
Sawa sawa, semaji la boli.
Naam.
Nimeondoka na hiyo.
Ya hiyo chukua.
Sawa,
Ni wewe ndo interview yako ya kwanza unanioji leo?
Hii ya kwanza hii.
Ah, basi wenzako wote wote ukiwauliza wanajua.
Unajua kama hili ni semaji la boli.
Semaji pekee wa mpira nchi hii ambaye anaweza akauzungumzia na kuucheza ni mimi. Kwa ndo maana nikasema semaji la boli niko peke yangu.
Unacheza namba ngapi? Unakaanga kete uwanja mzima.
Ah, mapema tu.
Sawa, msemaji, tuambie kwanza maandalizi yenu yapoje kimazingira kwa upande wa wachezaji?
Ya kimsingi tunafahamu tunaenda kucheza mechi ngumu dhidi ya JKT. JKT ni miongoni mwa timu nzuri na declare interest, mimi ni shabiki mkubwa wa, ukiacha benchi langu la ufundi ambalo linaongozwa na Mwalimu Minziro, navutiwa sana na utendaji kazi wa kocha wa JKT, Amadi Ali ni miongoni mwa walimu wazuri ya. So kwa unapoenda kucheza na aina ya timu ambayo anaifundisha lazima uende na tahadhari zote, ana mbinu nzuri, anajua namna ya kuilinda timu, namna ya kutengeneza mashambulizi na kuweza kufunga. Kwa hiyo tumeenda na tahadhari zote za kiufundi kuelekea kwenye huo mchezo. So naamini ni mechi ngumu na walimu kwa maana ya technical staff yetu wanajua ugumu wa mchezo na wameshajiandaa kwa asilimia 90 na kuendelea. Tunaamini kwa kila ambacho tumekiona na aina ya timu tutaenda kufanya vizuri hiyo kesho. Yeah.
Hamko kwenye nafasi nzuri kutazama msimamo wa ligi. Pengine changamoto ya usemaji ni nini na pia malengo yenu hasa msimu huu ni nini?
Yeah, of course ni ukweli tulipo sisi wenyewe hatuoni kama ni pazuri. Na kwa nini? Ni kwa sababu watu wengi walitegemea makubwa kutokea kwetu, yani wala sio jambo la siri. Sasa namna ya kuibeba ile pressure, wakati mwingine aina ya wachezaji na vitu vingine kama hivyo imeleta hizo sintofahamu mpaka hapa ambapo tumefika, lakini tunamshukuru Mungu tangu tumebadilisha benchi la ufundi, ujio wa Minziro, unaona tayari tumeshashinda michezo miwili, tunaendelea vizuri. So tunaamini pia inawezekana kesho dhidi ya JKT ukawa mchezo mwingine wa tatu wa kushinda, tukaenda kule ambako watu wengi wanahisi tunastahili kuwepo.
Mnastahili.
Yeah.
Sasa pengine tukaona katika ile top 5 ya msimamo wa ligi.
Hakuna kitu ambacho kinashindikana. Na leo kimsingi ni tarehe 10 na leo tarehe 10, si ndio?
Tarehe 10 leo.
Bado tuna siku kama 5. Timu yoyote ambayo haijacheza na sisi kwenye mzunguko wa pili, haijalishi nyumbani au ugenini, wajiandae vizuri. Kwa hiyo mzunguko wa pili hapa tarehe 15 dirisha linafunguliwa, yako mambo ambayo tunaenda kuyafanya ya kutufanya tuwe tuna jeuri kuliko hii tulionayo.
Ha?
Yeah.
Yaani jeuri itazidi mara mbili hapa.
Bado siku 5 dirisha lifunguliwe, unyonge mwisho mzunguko wa kwanza. Kuanzia mzunguko wa pili heshima ambayo nimekuwa naizungumza tutaheshimiana itaenda kutokea.
Tunasema acha inyeshe tuone panapovuja.
Sisi tunakwenda kuheshimiana, mzunguko wa pili sio mbali. Kwa tarehe 15 dirisha linafunguliwa, vyuma ambavyo vipo, vyuma ambavyo vinakuja, sina namna ya kuzungumza. Kwa hiyo kimsingi watu waanze kuangalia mechi zetu ambao pengine bado wale ambao walikuwa wanatubeza wanahisi hawa watu sasa wamefika mwisho, majibu wataanza kuyapata.
Sawa, pengine kuondoka kwa Gorani, kuna mabadiliko yote ambayo umeyaona semaji?
Yeah, of course. Kwanza hao ni walimu wawili tofauti kuanzia kwenye profile na vitu vingine. Faida ambayo Minziro anakuwa nayo ni wakati mwingine pamoja na uwezo wa mwalimu kufundisha, lakini kuna kuyajua maisha ya sehemu uliopo, umeelewa? Kwa hiyo Minziro ana hiyo advantage kwamba amefundisha mpira wa Tanzania, amecheza mpira wa Tanzania, kwa hiyo advantage anayo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo faida hiyo imemsaidia yeye kwa ajili ya kuimplement vitu vyake na kumsaidia kupeleka kwa wachezaji na akaweza kufanikiwa. Kwa hiyo sio kwamba Mwalimu Goran alikuwa mbaya, lakini ndio maana mara zote nimekuwa nasema sisi hatukuwa na timu mbaya, ila tulikuwa tuna matokeo mabaya. Kwa hiyo tulikuwa tuna kazi ya kumpata mtu ambaye atatusaidia kutoka kwenye kipindi kibaya Kwa maana matokeo mabaya kutupeleka kwenye njia ambayo iko sawa sawa. Tunamshukuru mzee wetu amefanya kazi nzuri, timu sasa unaiona, lakini ameongeza morali, imekuwa ni kubwa sana, confidence kwa wachezaji. Wako wachezaji ambao walikuwa hawajacheza mechi hata moja, lakini chini yake sasa hizi kuna wachezaji wanacheza na wana perform vizuri. Kwa hiyo kimsingi amefanya kazi nzito ngumu mpaka kufika hapa ambapo tulipo. Kwa hiyo kwa maana ya utofauti, wakati mwingine pia mpira sio tu uwezo na bahati pia. Kwa hiyo mwalimu pia amekuja na bahati yake, tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Tegemee lini kumuona George Mpole akifanya vizuri na akirudi kwenye ubora wake ule ambao tulikuwa tunamtazama kipindi cha nyuma?
George Mpole is a good player, ni striker ambaye kila mtu anafahamu profile na uwezo ambao amekuwa nao. So far ana goli 2 mpaka saizi ambazo amefunga. So tunaamini with time ataenda kufanya vizuri, ataendelea kufunga, atakaa kwenye njia ambayo watu wengi wanaweza wakasema yes, sasa George Mpole ambaye tulikuwa tunamfahamu ndio huyu.
Ndio huyo.
Ni swala la muda tu, ni swala la muda, na saizi confidence ilikuwa imepungua. Tunamshukuru Mungu saizi hata ukimwangalia anaweza asifunge, lakini unaona kuna kitu ambacho anakifanya taratibu, anaanza kurejea. Inawezekana kule ambako alienda kucheza sana, pressure ilikuwa ni kubwa, lakini saizi kidogo vitu unaanza movement anafanya, saizi anafunga, anatengeneza. So naamini kwa magoli mawili alionayo sio mabao machache kulinganisha na ambayo wanaongoza. Tunaamini kila kitu kitakuwa sawa na malengo yake. Kila nikiongea naye ananiambia semaji, nitafanya vizuri, nitakuwa yule ambaye watu wengi wananitegemea. Mimi naye saizi tukikutana ananiambia semaji, andaa suti. Ndio kauli ambayo mimi na yeye tukikaa aniambii ni kwa nini, lakini kila nikikutana naye tu naambia bana wewe, inakuwa ananiambia semaji, andaa suti.
Suti ya nini tena?
Mechi ya Ken Gold aliniahidi, amefunga. Kwa ameniambia tena wewe semaji, andaa suti. Basi sasa ya nini atafanya nini, hayo ni ya kwake yeye na walimu wake ndani ya kiwanja ya of course.
Ya kwake yeye mwenyewe. Chini ya kocha Minziro, pengine unaona kuna uwezo wa wachezaji mmoja mmoja umeanza kubadilika tofauti na kipindi kile cha Gorani?
Of course ni kawaida tu, mwalimu anapoingia mpya mabadiliko yanatokea. Wako watu ambao watanufaika na ujio wa mwalimu mpya na wapo watu wengine ambao wanaweza wakashindwa kuhimili uingio wa wachezaji wapya. Kwa mfano tuna mchezaji saizi anaitwa Samuel Antwi, hakuwa anacheza chini ya mwalimu aliyepita, lakini as we speak ameshaanza saizi, amekuwa ni regular starter kwenye kikosi na tayari ameshakuwa alicheza vizuri mechi ya Simba, lakini mechi ya Ken Gold akatangazwa kuwa kama man of the match. Wachezaji kama Mwaita Gereza hakuwa amecheza mechi hata moja, lakini as we speak saizi amekuwa regular. Kwa hiyo ni kawaida kwenye mpira improvement ya mchezaji mmoja mmoja, yes, naiona kwa hiyo mifano ambayo nimekupa, na spirit kwa ujumla ya wachezaji na timu kwa ujumla imekuwa kubwa. Huyu Minziro ana ukiacha kufundisha, lakini anakaa nao wachezaji pia kama vijana wake. Kwa hiyo anawaambia mimi nikiwa nacheza niliwahi kupitia hii. Huyu ni mwalimu ambaye alikuwa na George Mpole akiwa Geita. George Mpole alicheza michezo almost 7 mpaka 8, hakuwa na goli hata moja, lakini baadaye akaanza kufunga mpaka akawa top scorer. Na saizi pia hali hiyo hiyo alivyokuja pia mwalimu Minziro, George ameanza kufunga, yes. Kwa hiyo saizi ana magoli mawili, confidence ile trust kwenye mpira imeanza kuja. Tunaamini kila mtu, kila mchezaji anaamini huyu ni mzee wangu, nikionesha napewa nafasi. Yeah.
Sawa, semaji, ni kweli mpo kwenye mazungumzo na mchezaji Kelvin Yondani?
Mimi naitwa Moses William, ni msemaji wa klabu ya Pamba Jiji. Leo ni tarehe 10. Tuvute subira kidogo tu, sio Kelvin Yondani tu.
Ndio kipindi chenyewe hiki semaji.
Ndiyo, tuvute subira kidogo, tuvute subira kidogo.
Hebu tupe za ndani.
Mashine zinakuja, sio swala la Kelvin Yondani, mashine zinakuja. Muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi. Kuna mashine wa swala la Kevin.
Lakini ule ukweli wake ni upi wa Yondani?
Yeah, of course I have to, ili acha tu niliweke clear kabisa. So far mimi sina taarifa ya Kelvin Yondani kuja kwenye klabu yetu. Sina hiyo taarifa. Kwa hiyo kama management wamefanya au wana mpango huo na wakaona kweli anaweza akatusaidia, taarifa itakuja. Ila kwa sasa hivi mimi naweka wazi hakuna taarifa yoyote ya rasmi ambayo inamhusisha Kelvin Yondani na klabu ya Pamba.
Umesema kuna mashine, lakini kuna mashine. Mashine ipi hiyo semaji?
Haziko nyingi, zipo nyingi.
Hebu tupe hata kodi basi.
Hapana, hapana.
Zinatoka wapi?
Mashine zipo nyingi.
Dodoma, Kariakoo.
Mashine zipo nyingi. Yaani ni swala la muda. Naona tu saizi watu watetesi wanaandika tu kila siku, huyu anaenda Pamba, huyu sijui anaenda wapi. Kwa waacha waendelee kuandika, lakini muda ukifika baada ya mechi yetu na JKT, tutaanza kuanza kujadili kuhusiana na hilo. Kwa saizi tusitoke kwenye focus. Unajua unapoanza kutaja fulani anakuja, fulani anakuja, sio kila mchezaji ana uwezo wa kuhandle hiyo pressure ya kutajwa labda anatoka na nini. Kwa hiyo focus yetu ni mechi ya kesho, tuiache kwanza mechi ifike, mambo mengine yatakuja, lakini mashine zinakuja. Kimsingi ili dirisha dogo ambalo linakuja ni dirisha dogo, lakini tunamshukuru Mungu tumepata wachezaji ambao Watakuja kuongeza nguvu kwenye klabu na kuja kuitetea na kuiletea heshima klabu yetu. Kwa hiyo baada ya dirisha dogo, kimsingi hata baadaye utaanza kuiona timu ambavyo itakuwa na aina wachezaji ambao wanaingia ni wachezaji wenye profile kubwa, wameshafanya makubwa, na tunaamini kwa uwezo wa mwalimu na kuja kushirikiana na wachezaji ambao wapo, timu yetu itakuwa kule ambako watu wengi wamekuwa. Kimsingi unyonge mwisho mzunguko wa kwanza.
Unyonge mwisho mzunguko wa kwanza.
Unyonge mwisho mzunguko wa kwanza kwenye hizi mechi mbili ndio tunamalizia malizia hapo. Baada ya hapo tunaanza kuheshimiana sasa.
Mnaanza kuheshimiana. Kwa hiyo kina Chukuchuku kina Masanza pale walipokuwepo pale watawapisha.
Naam, naam, naam. Unyonge mwisho mzunguko wa kwanza hapa. Baada ya hapo tunaanza kuheshimiana vizuri.
Itafahamika. Itajulikana.
Bado mechi mbili tu. Acha tumalizie hizi mechi mbili alafu uanze kuona aina wachezaji ambao wanaingia kwenye timu yetu na yale ambao watayafanya kwenye klabu.
Sawa, semaji nikushukuru sana.
Asante sana.
Na semaji la boli changanya hiyo.
Malizia na semaji la boli. Naam, naam.
Na huyo ni semaji la Pamba Jiji, umeweza kumsikia namna ambavyo amezungumza malengo yao msimu huu, lakini pia amegusia mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania ambao utapigwa hapo kesho katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Mimi sijui alama tatu zitaelekea wapi na sijui mchezo utakwendaje na utakwenda kumalizika vipi. Jina langu ni Betha Mswaga na kukumbusha kuendelea kubashiri na PMBet. Huko ni mikeka tu kupitia promotion ya Super Royal Sports, magari yanatoka aina ya Toyota IST, lakini pia kwa wewe mpenda kucheza michezo ya kasino kupitia promotion ya Super Royal, kupitia promotion ya Royal Win Plus kwa shilingi 500 tu unaweza kujishindia pesa taslim, lakini pia unaweza kujikuta umeingia kwenye draw ya magari ambayo yanatoka aina ya Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera yuko Amani Ndimbo.